Na mwendelezo wetu leo tunaendelea na chapta ya tatu au sura ya tatu ya kitabu cha Esta. Simulizi hii ni simulizi inayogusa na inayofanya uendelee kutamani kusoma Biblia kwa namna ya masimulizi. Sasa sura hii ya tatu ya Esta inaeleza mambo yafuatayo. Ni kwa habari ya Hamani anavyopanga kuwaangamiza Wayahudi, lakini inapoanza mwanzo anateuliwa, anapandishwa cheo Hamani katikati ya maakida wa mfalme wa Suhero katika lile jimbo la Shushani ngomeni, anapandishwa cheo, anakuwa baada ya mfalme, maana yake anakuwa msaidizi wa mfalme, na mfalme anatoa amri kwamba kila mtu anapaswa kumsujudia na kumwinamia huyu Hamani ambaye amechaguliwa kuwa kiongozi baada ya mfalme. Sasa kinachotokea katika lango la mfalme pale Shushani ngomeni, bawabu mtu alisimama langoni alikuwa ni Mordekai ambaye alikuwa ni Myahudi. Yeye hakufanya hivyo, hakuitii, alihalifu ile sheria mfalme kuwasujudia na kumwinamia nani? Huyu Hamani. Kwa hiyo kilichotokea ni hichi, watumishi wengine wa mfalme wakamuonya sana Mordekai, fanya hivyo, fanya hivyo, lakini mwisho wa siku wakampa taarifa Hamani kwamba kuna mtu ambaye jina lake tu Mordekai ni Myahudi, yeye huyo hayuko tayari kukusujudia wala kukuinamia. Ndipo akafanya uchunguzi wake na akagundua ni kweli. Alichokifanya, akauliza kabila lake ni nani, wakaambia kabila lake huyu ni Myahudi. Ndipo akaenda kwa mfalme akasema, akatunga hoja ya kuangamiza Wayahudi. Huyu nani? Hamani. Akaambia, sikiliza mfalme, kuna watu waliotawanyika kwenye majimbo yako 127, ni hao ni Wayahudi, lakini sheria zao zimeonekana zinahalifu sheria yako. Basi watu hawa tunabidi tuwaangamize. Naomba tuandike waraka na tuwalipe matarishi watakaenda kuwaangamiza katika majimbo ya 127. Lile neno ikapata kibali machoni pa mfalme, nyaraka zikaanza kuandikwa ili watu Wayahudi wauawe. Na Biblia inayosoma kibali kikatoka na mambo yakawezekana, nyaraka zikasambaa, zikapelekwa kwa haraka sana, na Wayahudi ikajulikana wanatakiwa wauawe. Basi haikuwa rahisi. Mordekai akaandaliwa mti ili anyongwe. Tunapata fundisho gani leo? Kwamba tunaweza kuwa na watu kwenye ofisi, tunaweza kuwa na watu kwa majirani zetu, lakini kumbe wanatuwazia mabaya ili watuangamize. Cha msingi ni kumkimbilia Yesu. Katika siku ya leo, sura hii na simulizi ni fupi namna hiyo. Usipange kukosa katika kipindi kijacho ambacho tutaendelea na sura yetu ya nne, tuone nini kilifuata baada ya kutangaziwa kuwaua Wayahudi wote na Hamani kutundikwa kwenye mti. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Asante sana.
Oh, c'est mon ami, eh, mon ami, eh.